Kwa jina naitwa Saleh Saidi Masimba. Kwa hiyo ni kweli tumeona mchezo mzuri uliochezwa leo. Tumeiangalia timu yetu inavyo flow, timu iko vizuri, ila tatizo bado moja tu pale mbele kidogo pana ukosefu wa umakini kidogo, ila tukiangalia kwa mchezo mmoja, mchezaji mmoja mmoja ambaye anavyocheza, timu bado iko vizuri, ila tukimchukua labda mtu kama Chama ambaye ameondoka, kweli kuna dosari kidogo pale. Chama atabaki kwa Chama. Nadhani kocha ameshaona matatizo yalipo, kwa sababu ukiangalia timu aliyocheza nao ni bora zaidi. Kwa hiyo ameshaona mapungufu yalipo, atayafanyia kazi yale ambayo ameona amepungua kwa mchezo leo uliocheza.
Asante sana Masimba, na Simba imefungwa 1-0. Kocha na nafasi pia, naye mshabiki mwingine wa Simba hapa, tueleze unaitwa nani?
Mimi naitwa Maona. Simba ni timu nzuri na TP Mazembe ni timu nzuri. Yaani mimi nasema tu hongera kwa kuwa tumepigwa goli moja, ila hatukati tamaa, ila Simba iko vizuri.
Mchezo wenyewe umeonaje? Wachezaji wapya mmewaona, kocha kawachezesha karibia wote, lakini na wa zamani, je, muunganiko upo?
Muunganiko bado upo kidogo, yani haupo kidogo. Yani kuna wachezaji wengine kama kuna mchezaji mwingine mmoja ambao alikuwa anavuja lakini sio sana, ila wataunganika tu. Tusije tukawabeza sana.
Leo mmecheza bila Chama, bila Miquissone. Unadhani mapengo yao yameonekana uwanjani?
Tumeshawasahau, kuna madogo wako vizuri, tumeshawasahau hao. Wakina Chama na Miquissone saizi hatuwahesabu tena.
Shukrani sana Maona. Huyo ni mshabiki wa Simba anaitwa Maona, anaelezea kuhusiana na kile ambacho amekiona baada ya dakika 90 za mchezo huu wa Simba dhidi ya TP Mazembe, mchezo uliomalizika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa na Simba kukubali kipigo cha bao 1-0 katika mchezo huu. Tunaendelea kupata maoni kutoka mashabiki mbalimbali. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Siba Musa.
Ndio, umeangalia mchezo, wewe ni mshabiki wa Simba?
Amini wa Yanga ise.
Imekuwaje?
Kwa kweli tumeendana pamoja, ukiangalia sisi tulifungwa mawili, lakini tulibahatisha tukawafunga moja katika kipindi cha kwanza, lakini na hii imejitokeza hadi kwa Simba.
Kwa leo una furaha?
Mimi nafurahi ise, nashukuru sana kufungwa, lakini anyway.
Haya ndio mambo ya utani wa jadi Simba na Yanga. Mashabiki bado wako uwanjani, wengine wakiondoka ondoka hivyo, kama unajua tena Simba imepoteza, mashabiki wa Simba kichwa chini, miguu juu, lakini ndio hivyo wamepoteza mchezo kwa bao 1-0. Najaribu kuangalia mshabiki wa Simba huyu hapa mwingine. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sylvester Icland Kilimo.
Sylvester Melala, bao 1-0 dhidi ya TP Mazembe. Wanasema Chama pengo lake haliwezi kuzibika wala Miquissone, ni kweli?
Naweza nikasema ni kweli au sio kweli kwa sababu wachezaji bado ni wapya na timu ndo kama hivyo inajijenga kidogo kidogo. Kwa hiyo kutokewa na wachezaji ambao kwamba alikuwa kwenye timu ni tegemezi, kwamba ni ngumu sana kuja kuplace na nilaki, lakini zidi tunavyoenda kwenye ligi kuu watu wataelewa tu na nili.
Kwa nini ni kwa ajili ya ligi kuu au kimataifa tena?
Kimataifa, na mwezi wa 10 huu tuna kumpiga Botswana.
Haya, dogo njoo. Naona umevaa jezi zako za Simba hapa. Kijana huyu anaonekana anapenda sana Simba. Visit Tanzania au sio? Unaitwa nani?
Joel Emmanuel.
Wewe umeona timu yako inacheza leo. Labda unaweza kumshauri nini kocha?
Kocha namshauri aendeleze kuwafanya wachezaji wawe wana bidii katika mazoezi pia hata wawe sina kuongea.
Sema, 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 mwambie kocha nini afanye ili timu ipate ushindi. Mmefungwa leo bao 1-0.
Awe anaongeza bidii, yani awe anafanya wachezaji wawe wana bidii hata kimazoezi pia, kivyo vyote wawe wanaongeza bidii.
Umeona Mazembe wamewazidi Simba sehemu gani? Nguvu, kucheza au kufunga?
Wamewazidi ni nini? Pasi, yani kutoa pasi. Mazembe walikuwa wanatoa pasi vizuri, lakini Simba walikuwa kama wanashindana, ni kwa mfano mmoja hataki kumpa mwenzake huyu na huyu hataki kumpa huyu.
Haya dogo, kila la heri, endelea kuipenda Simba. Naam, ni mashabiki wa Simba kama wanavyowasikia, lakini Yanga wamo, lakini pia wamejificha ficha, kwa hiyo hawajulikani sababu leo hawajavalia ule uzi wao. Kumbuka Jumamosi ijayo uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba watajiuliza na Yanga kwenye uzinduzi wa ligi kuu msimu huu wa 21 22.